Haya moja sehemu ya maandalizi yetu, ndiyo lengo hasa la mashindano haya kuyaleta Novemba. Kwa hiyo na heshima kubwa na kutaka kujifunza na kuwatengenezea wachezaji wetu experience kutokana na mashindano yaliyo mbele yetu, kwa tumejaribu kujiongeza, kuongeza timu tofauti tofauti, kuweka timu tofauti tofauti, tukijaribu kupata ufundi tofauti tofauti, ili tuko tunakokwenda tunajua uzito wa mashindano yanayotukabili na ili tusiwaangushe Watanzania. Seriously, sisi tumejiandaa vya kutosha, tumejaribu kufanya mazoezi katika umakini wa hali ya juu, na tutatumia mashindano haya kama kujiongezea uzoefu na kujiongezea stamina ya hali ya juu, kwa sababu mashindano yaliyoko mbele yetu mwezi wa 12, kila mmoja anajua ugumu wake, especially kundi tuliokuwepo. Ili tuweze kupata matokeo ni lazima tupate mechi nyingi za majaribio za kutosha. Kwa mashindano haya naamini kabisa ni kipimo sahihi kwetu. Tukiwa mnajua kwamba tunakwenda kwenye Afrika hiyo AFCON ya beach soccer kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini kabisa ni kipimo sahihi na ni mechi sahihi kwetu kuweza kujua wapi tumepungukiwa, wapi tuongeze, ili tuweze tukafanya vizuri katika mashindano ya AFCON au mnamo Disemba mwezi ujao hapo Misri. Kwa hayo machache niseme niwakaribishe, nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote katika viunga vya Coco Beach na kukaribisha Watanzania wote. Kama tulivyoambiwa kwamba hakuna kiingilio, ni bure. Kuna asiyewajua Seychelles kwenye mpira wa ufukweni, kuna asiyewajua Uganda kwenye mpira wa ufukweni, halikadhalika Malawi. Kwa hiyo mimi niseme nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, na tunawaahidi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kama wenyeji wa mashindano kuweza kuitetea hili kombe na kulibakisha kombe nchini. Asanteni sana.
Nchini Misri ya AFCON. Kwa hiyo tutatumia hii kama fursa ya kujiandaa kama